Gladys Wanga, wacha kuwekelea Uhuru Kenyatta maneno. Wachaneni na Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta wananchi wanampenda. Uhuru Kenyatta wananchi bado wanajua kazi alifanya, alifanya kazi mzuri. Lakini nyinyi mkiwa na Farouk Kibet, mnataka saa hii mnawekelea Uhuru Kenyatta maneno, mnamfuatisha maneno, mnasema resign kwa campaign ama resign kwa siasa. Hakuna siku Uhuru ataresign kwa siasa, bali ataambia wananchi ukweli yenye inaendelea na bado atatetea wananchi. Nyinyi mnaona bila Uhuru Kenyatta anasimama kwa mkutano mkubwa, anashangiliwa kushinda Uhuru, kushinda Ruto, ndio mnaona vibaya. Uhuru Kenyatta bado anapendwa na wananchi, na Uhuru Kenyatta akiongea wananchi wanamsikia pakubwa, kwa sababu government yake aliongoza vizuri. Lakini government ya Ruto mnajua, kwa sababu iko na ukombo kombo mingi, ndio mnaona watu wamshangilii Ruto. Na tunasema hivi, mkiwa na Farouk, wachaneni Uhuru Kenyatta akae, wachaneni Uhuru atetee wananchi, wachaneni Uhuru asimame na wananchi penye ataweza. Hakuna siku ati mtasema Uhuru Kenyatta aende akae chini aangalie tu bila taifa inaenda, hata ikienda pale pabaya asiongee. Fanyeni kazi wananchi, wachaneni kila saa mdomo kwa Uhuru Kenyatta. Na kitu ingine, Uhuru anapendwa na bado atazidi kupendwa kwa kazi anafanya, na atashangiliwa na watu pakubwa kabisa. Nyinyi mnasikia vibaya bila Uhuru anasimama na watu wanampenda na watu wanamshangilia kwa kufujo. Juu mnashangaa sasa watu wakimshangilia hivi 2027 itakuwa aje? Huyu mtu atakuja akiunga mtu mmoja mkono, mtaweza kuanguka kura. Hapo sasa ndio mnaogopa, na hapo tunajua mnaogopa hiyo. Muacheneni na Uhuru Kenyatta.